بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الصادق الأمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال المؤلف رحمه الله: التحذير من النظر إلى الأحداث المردان والجلوس معه. Mlango huu unatahadharisha kuwaangalia vijana wale almurdan, vijana wa kivulana ambao ni baligh, ambao wana sura nzuri nzuri, ndio wanakusudiwa kwa hawa al-ahdath almurdan, na pia waljulusi maahum, kutahadharisha kukaa na vijana hao. Qala Abdullah ibn Buraida al-Aslami radiyallahu anhu: bainama Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu ya'issu ذات ليلة إذ امرأة تقول: هل من سبيل إلى خمر فأشربها، أم هل سبيل إلى نصر بن حجاج؟ فلما أصبح سأل عنه فإذا هو من بني سليم أو من بني سليم، فأرسل إليه فأتاه فإذا هو من أحسن الناس شعرا وأصبحهم وجها، فأمره عمر أن يتم شعره ففعل، فخرجت جبهته فازداد حسنا، فأمره عمر أن يعتم ففعل فازداد حسنا، فقال عمر: لا والذي نفسي بيده لا تجامعني بأرض أنا بها، فأمر له بما يصلحه وسيره إلى البصرة. Anasema Abdullah ibn Buraida al-Aslami radiyallahu anhu, bainama Umar ibn Khattab radiyallahu anhu ya'isu dhata layla, wakati Umar ibn Khattab radiyallahu anhu anatembea usiku mmoja, idhi imra'atun taqul, mara kuna mwanamke anasema, hal min sabilin ila khamrin fa ashrabuha, je, kuna njia nikapata tembo nikanywa? Am hal sabilun ila Nasr ibn Hajjaj, au kuna njia ya kumpata huyu Nasr ibn Hajjaj? Falamma asbaha saala anhu, alipofika asubuhi Umar ibn Khattab akamuulizia huyu Nasr ibn Hajjaj ni nani? Faidha huwa min Bani Salim, kumbe ni mtu katika kabila la Bani Salim. Fa arsala ilayhi, akamtumia mtu. Faatahu, akaja huyu kwa Umar. Faidha huwa min ahsani nnasi shi'ran, kumbe yeye ni katika watu wazuri sana kwa mashairi, anatoa mashairi mazuri sana kuliko watu wengine. Wa asbahihim wajaha, na ni mzuri sana kwa uso huyu Nasr ibn Hajjaj. Faamarahu Umar an yatumma, Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu an yatumma sha'rahu, akamwamrisha Umar azifunge nywele zake. Umar ibn Khattab akamwamrisha huyu kijana azifunge nywele zake, fafala, akafanya.
وعندنا نسبة بدل فتحة من أحسن الناس شعرا.
Oh, sha'ran, jazakallah khair. Faidha huwa min ahsani nnasi sha'ran wa asbahihim wajha, kumbe huyu ni katika watu ambao ni mzuri zaidi kuliko watu wengine kwa nyele na ni mzuri sana kwa uso. Umar bin Khattab radhiyallahu anhu akamwamrisha azifunge nyele zake.
Fafaala, akafanya. Fakharajat jabhatuhu, likatokeza paji lake la uso. Fazdada husna, akazidi uzuri. Faamarahu Umar an ya'tamma, Umar akamwamrisha ajifunge kilemba juu ya kichwa chake. Fafaala, akafanya. Fazdada husnan, akazidi uzuri. Faqala Umar, Umar akamwambia, la walladhi nafsi biyadihi, na apa kwa ambaye nafsi yangu iko katika mikono yangu, la tujami'uni biardhin ana biha, usikusanyike na mimi katika ardhi ambayo mimi nitakuwepo katika ardhi hiyo. Usiwe pamoja na mimi katika ardhi ambayo mimi niko katika ardhi hiyo. Faamara lahu bima yuslihuhu wasayyarahu ila albasra, akamwamrisha jambo ambalo linamfaa litamweka vizuri na kumpeleka Basra, akamwondoa pale katika ardhi aliyopo Umar, kwa sababu ni fitna. Hamjafahamu eh? Kwa sababu kijana mwenyewe alikuwa ni fitna, nywele zake nzuri, uso wake mzuri. Ndio maana huyu mama, huyu mwanamke akawa anapiga makelele usiku apelekwe kwake kijana yule. Mmenifahamu vizuri? Qala tamma sha'rahu ay jazzahu, azikate zile nywele zake azifunge. Wa aidan bimaana aqasahu, wal maana al-awwal huwa al-maqsudu huna, maana ya kwanza ndiyo makusudiwa hapa, jazzahu, azikate na nywele zake zile zilizokuwa nzuri nzuri. Ya'tamma ay labisa al-imama, akamwamrisha avae kilemba kwa ajili ya kuzifunika zile nywele zake nzuri nzuri. Qala ba'd at-tabi'in ma ana ala ash-shabi an-nasiki min sab'in yajlisu ilayhi bi akhwafa minni alayhi min hadathin yajlisu ilayhi. Asema baadhi tabi'in, sikuwa mimi kwa kijana annasik almutaabid, kijana mwenye kufanya ibada, mimi simuogopei na sabo, wale wanyama wakali, yajlisu ilayhi, anayekaa nao, sikuwa ninaogopa zaidi kwa kijana huyo min hadathin yajlisu ilayhi, kuliko huyo hadath, kijana ambaye atakaa naye. Hadath ndio hao vijana ambao ni amrad, kijana mzuri mwenye sura nzuri mwenye umbile zuri. Ma ana ala shabi nasiki min sab'in yajlisu ilayhi bi akhwafa minni alayhi min hadathin yajlisu ilayhi, sikuwa mimi kwa kijana mwenye kufanya ibada namuogopea na wanyama hawa wakali wanaokaa nao kuliko navyoogopea sana kukaa na kijana mzuri ambaye atakaa naye. Yani haogopi zaidi kukaa na wanyama wakali, simba, nguruwe, wale chui, kuliko kijana kukaa na huyo kijana mzuri mzuri atakayekaa naye. Anaogopea zaidi kukaa na kijana mzuri. Ashab annasik. Qala Sufyan ath-Thawri rahimahullah wa Bishr al-Hafi, inna ma'al mar'ati shaytanan wa ma'al hadathi shaytanaini. Inna ma'al mar'ati shaytanan wa ma'al hadathi shaytanaini, hakika yuko pamoja na mwanamke shetani, wa ma'al hadathi shaytanaini, na yuko pamoja na huyo kijana mashetani wawili wanamfuatafuata huyo kijana. Inna ma'al mar'ati shaytanan wa ma'al hadathi shaytanaini, yuko pamoja na mwanamke shetani. Shetani anapotoka, mwanamke anapotoka nyumbani kwake, shetani anamfuatilia fuatilia mwanamke yule kwa ajili ya kumshawishi na kumtia mawazo mabaya. Mnaelewa? Hii ni kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba mwanamke kila anapotoka yushrifuha shaitan, shetani anamfuatilia fuatilia mwanamke na kumtia mawazo mabaya. Sasa anasema Sufyanu Thauri, inna ma'al mar'ati shaytanan wa ma'al hadathi shaytanain, Yuko pamoja na huyo kijana mzuri mzuri, mashetani wawili wanamfuata kwa ajili ya kumtia nini? Fitna na mawazo mabaya mabaya. Kila mtu anafuatiliwa na shetani, Kila mtu katika sisi, lakini shetani kwa mwanamke anamfuata zaidi, na huyo hadath kijana ambaye ni amrad anamfuata zaidi ili kumtia tashwish na kumtia mawazo mabaya. Na ndio maana tumepewa dua za kusoma wakati unapotoka nyumbani, usome dua ili shetani akuepuke. Ukitembea usome adhkar ili shetani akuepuke. Tumewekewa adhkari za kila aina na Mtume sallam kwa ajili ya kujiepusha na huu shetani ambaye anababaisha watu na kuhangaisha watu na kupoteza watu. Sababu usiposoma adhkar tayari shetani atakuingia na atakuharibia maisha yako na atakuvurugia ibada zako. Qala Ibn Taymiyyah rahimahullah, kana Malik ibn Anas yamna'u dukhul al-murdi majlisahu lis-sama. Alikuwa Imam Malik ibn Anas akizuia kuingia wale vijana wazuri wazuri katika vikao vyao lisamaa, kwa ajili ya kusikiliza tu darsa, akiwazuia. Unaelewa? Almurdi ni jamii ya amrad. Kwa ilikuwa akiwazuia wale vijana wazuri wazuri kuingia katika majlisi yake kwa ajili ya kusikiliza durusi. Fahtala Hishamun, akafanya hila Hisham, fadakhala fi ghimari nnasi mustatiran bihi, akaingia katika watu wengi, katika jumla, katikati ya watu wengi, zahma ya watu, akajificha ficha nao, akaingia katika majlisi hiyo ya alimamu Malik ibn Anas. Wa huwa amrad, na huyu Hisham alikuwa ni amrad, kijana huyo mzuri, hana ndevu. Unaelewa? Amrad ni yule kijana mzuri mzuri ambaye kidevu chake cheupe. Hamjafahamu? Tafadhali. Fasami'a minhu 16 hadithan, akasikia kwa Imam Malik hadithi 16. Fa ukhbira bidhalika Malik, alimamu Malik akaelezewa hivyo kwamba yule Hisham yule Amrad amekuja katika majlis kwa kujificha na kuchukua hadithi 16. Fadharabahu 16 sauta, akamchapa viboko 16. Si amechukua hadithi 16, akamchapa viboko 16. Faqala Hisham, laitani sami'tu 100 hadithin wa dharabani 100 sauti, natamani ningechukua hadithi 100 akanichapa hivyo viboko 100, lakini nimeshapata hadithi 100. وقال أيضا رحمه الله كان سفيان الثوري لا يدع أمرد يجالسه. Alikuwa Sufyanu Thauri hamwachi Amrad akae naye, hamwachi kijana huyo ambaye ana sura nzuri nzuri, haachi kukaa, kwamba hamwachi anakaa naye pale, hakubali. Qala Abu Ali Al-Hasan ibn Ali ibn Bundar Az-Zinjani rahimahullah, kana Ahmad ibn Salih yamtani'u ala al-murdi min riwayati al-hadithi lahum. Alikuwa hu Ahmad ibn Saleh akikataa kwa hawa murdi kupokea hadithi kwao, taafufan, kwa ajili ya kujilinda na haramu, wa nafya lidhanna an nafsihi, na kukataa yani tuhuma kwa nafsi yake, wa nafya lidhanna an nafsihi, na kwa ajili ya kukataa tuhuma kwa nafsi yake asije akatuhumiwa vibaya. Wakana Abu Daud as-Sijistani yahdhuru majlisahu wa yasma'u minhu, alikuwa Abu Daud as-Sijistani akihudhuria katika majlisi yake na kusikia kwake. Wakana lahu ibnun Amradu, na alikuwa na mtoto wake ambaye ni Amrad. Yuhibbu an yusmi'ahu hadithahu, anapenda kumsikilizisha hadithi zake.
Wa arafa adatahu fil imtinai anhu min arriwaya, akajua kawaida yake ya kukataa kupokea kwake hadithi kwa hawa ambao ni amrad, hao ni murd, hawa ambao ni murdan, alikuwa anakataa kuchukua hadithi kwao. Fahtala Abu Daud, Abu Daud akafanya hila, bi anshadda ala dhiqni ibnihi qit'atan min ash-sha'ri liyutawahama multahiya. Akafanya hila Abu Daud kwa kufunga juu ya kidevu cha mtoto wake kipande cha nyele ili adhaniwe kwamba ana ndevu yule kijana wake. Kijana wake alikuwa hana ndevu, unaona, akamfunga katika kidevu chake hapa, akamfunga kitambara ili aonekane kwamba ana ndevu. Thumma ahdharahu almajlis, kisha akamuhudhurisha katika kile kikao chake cha ilmu. Wa asmahu juz'an, akamsikilizisha sehemu ya yale maalumat au ya zile hadithi. Fa ukhbira ash-shaykh bidhalik, akaelezewa yule shekhe hilo. Faqala li Abi Daud, akamwambia Abi Daud, amithli yu'malu ma'ahu mithlu hadha, hivi mfano wangu anafanyiwa kama jambo hili? Amithli yu'malu ma'ahu mithlu hadha, hivi mfano wangu anafanyiwa kama hivi ulivyofanya. Kijana wako hana ndevu, ni amrad, halafu unamfunga hapa aonekane ana ndevu. Faqala lahu ayuha sheikh la tunkir alayya ma fa'altuhu, usinikataze kitendo nilichokifanya. Wajma abni ma'a shuyukhi alfuqaha warruwah, mkusanye huu kijana wangu pamoja na mashekhe wa mafuqaha hawa na maruwati, wapokezi wa hadithi. Fa in lam yuqawimuhum bima'rifatihi fahrimhu hinaidhin min as-sama, asipowashinda huyu hawa mashekhe, asipowashinda kwa maarifa yake na ujuzi wake, basi mzuie hapo kusikiza hadithi zako. Huyu kijana wangu asipowashinda hawa mashekhe hawa wazee, basi faharimuhu hinaidhin min as-sama. Qala fajtamaa taifatun min ash-shuyukh, likakusanyika kundi la wale mashekhe. Fata'arrada lahum hadha libnu mutarihan, akajitokeza kwao huyu kijana wa huyu shekhe huyu Abu Daud akajitokeza kwao. Wa ghalaba aljamia bifahmihi, akawashinda hawa mashekhe wote kwa ufahamu wake, akawashinda wote kwa ufahamu wake. Walam yarwi lahu sheikhu ma'a dhalika shay'an ma hadithihi min hadithihi, wala hakupokea pamoja na hilo kitu chochote katika hadithi zake, hadithi za huyu kijana huyu shekhe hakupokea kitu chochote katika hadithi zake. Wa hasala lahu dhalika aljuzu alawwal, ikapatikana kwake hiyo sehemu ya kwanza. Qala sheikhu wa ana arwihi, na mimi napokea hadithi. Wa kana ibn Abi Daud yaftakhiru biriwayati hadha aljuz alwahid, akawa huyu Ibn Abi Daud anajifakharisha kwa kupokea hii sehemu moja hii ya mwanzo ya hizo hadithi. Qala Fathun al-Musili rahimahullah, sahibtu 30 shaykhan kanu yu'adduna min al-abdal fakulluhum awsawni 'inda firaqi iyahum wa qalu li ittaqi mu'asharata al-ahdathi wa mukhalatatahum. Anasema Fathul Musili rahimahullah, sahibtu 30 shaykhan, nilisuhubiana na mashekhe 30, kanu yuadduna min al-abdal, walikuwa wakihesabiwa kwamba ni katika wale mashekhe wa badali ambao wanakuwa ni badali ya mashekhe wengine. Fakulluhum awsawni, wote walinihusia, inda firaqi iyahum, wakati nilipoachana nao. Waqalu li, wakaniambia, ittaqi muasharata al-ahdathi wa mukhalatatahum, ogopa na kutengamana na hawa vijana na kuchanganyikana nao. Al-ahdath yakisudia hao vijana wazuri wazuri, hao murdani.
Ittaqi muasharata alahdathi wa mukhalatatahum. Qala al-Junayd ibn Muhammad rahimahullah, jaa rajulun ila Ahmad ibn Hanbal wa ma'ahu ghulamun amradu hasanul wajhi. Alikuja mtu mmoja kwa Imamu Ahmad rahimahullah, na alikuwa na kijana amrad ambaye uso wake ni mzuri. Faqala lahu, akamwambia Imamu Ahmad, akamwambia, akamuuliza, man hadha alfata, ni kijana gani huyu? Faqala arrajul ibni, huu ni kijana wangu, ni mtoto wangu. Faqala la taji bihi ma'aka marratan ukhra, usije naye huyo mara nyingine. La taji bihi ma'aka marratan ukhra, usije naye hapa mara nyingine. Falamahu ba'dhu ashabihi fi dhalik, wakamlaumu baadhi ya wafuasi wake katika hilo. Wakamlaumu nani? Alimamu Ahmad. Falamahu ba'dhu ashabihi fi dhalik, baadhi ya wafuasi wake wakamlaumu katika hilo la kumkataza huyo mtu asije na huyo mtoto wake. Faqala Ahmad, akasema alimamu Ahmad, ala hadha raaina ashyakhana, kwa hili ndivyo tulivyowaona mashekhe wetu. Wabihi akhbaruna an aslafihim, na kwa hili wametuelezea kutokana na aslafihim waliowatangulia. Mwanielewa? Ala hadha raaina ashyakhana, kwa hili tumewaona mashekhe zetu wakiwazuia hao vijana hao murdan wasihudhurie katika vikao. Wabihi akhbaruna an aslafihim, na kwa hili wametuelezea kutokana na hao waliopita katika mashekhe wao. Yani vijana kama hao wanashughulisha watu wengine, itakuwa watu wasikilizi durusi, wanaoangalia tu vijana hao, sawa sawa. Kwa hiyo wanawazuia kufika na kukaa katika majalisi hizo za ilmu. Dhakara Ibn Taymiyyah rahimahullah anna Hasan ibn al-Razi al-Bazzar jaa ila Ahmad ibn Hanbal wa ma'ahu ghulamun hasanul wajhi. Alikuja huyu Hasan al-Razi Ibn al-Razi al-Bazzar alikuja kwa Imamu Ahmad ibn Hanbal wa ma'ahu ghulamun hasanul wajhi, na yuko naye kijana ambaye ana uso nzuri, uso mzuri. Fatahaddatha ma'ahu saa, akazungumza na Imamu Ahmad kitambo fulani. Falamma arada an yansarif, alipotaka kuondoka, qala lahu Ahmad, alimamu Ahmad akamwambia, ya Aba Ali la tamshi maa hadha alghulami fi tariq, usitembee na kijana huyu katika njia, usitembee naye njiani huo. Faqala ya Aba Abdillah ibnu ukhti, ewe Abdullah, huu ni mtoto wa dada yangu huyu. Qala wa in kan, hata kama ni mtoto wa dada yako usitembee naye. La ya'thamu nnasu fik au lialla yadhunna bika man la ya'rifuka wala ya'rifuhu su'a. Imamu Ahmad akamwambia la ya'thamu nnasu fik, ili watu wasipate madhambi kwa sababu yako. Au alimwambia lialla yadhunna bika man la ya'rifuka wala ya'rifuhu su'a, asije akakudhania vibaya mtu asiyekujua wewe na asiyemjua huyu kijana wako, huyu mtoto wa ndugu yako, wa dada yako. Hamjafahamu? Bado bado hamjafahamu? Ya Aba Ali la tamshi ma hadha alghulami fi tariq, Abu Ali, usitembee na huyu kijana katika njia, usitembee naye. Faqala ya Aba Abdillah ibnu ukhti, huu ni mtoto wa dada yangu, vipi nisitembee naye? Qala wa in kan, hata kama ni mtoto wa dada yako usitembee naye. La ya'thamu nnasu fik, ili watu wasije kuwapata madhambi kwa sababu yako. Au alimwambia lialla yadhunna bika man la ya'rifuka wala ya'rifuhu su'a, wasije wakakudhania vibaya watu wasiokujua wewe na wasiomjua huyu kijana, wasije wakakudhania vibaya ukitembea naye. Ukitembea naye huyu Watu watakudhania vibaya, bado hamjajua tu. Mko wapi jamaa? Jamaa mko wapi? Mafhumu hadha? Mafhumu eh? Tamam. Qala Yahya ibn Ma'in rahimahullah, ma tama'a Amrad an yashabani wala Ahmad ibn Hanbal fi tariq. Ma tama'a Amrad an yashabani, hajakuwa na tamaa Amrad kusuhubiana na mimi, kuwa mimi ni sahibu yake. Wala Ahmad ibn Hanbal fi tariq. Ma tami'a Amrad an yashabani fi tariqin, maana yake an yashabani fi tariq, hakuwa na tamaa Amrad kusuhubiana na mimi katika njia, wala Ahmad ibn Hanbal pia hawezi kusuhubiana na huyu Amrad katika njia. Mmefahamu? Yani maimamu hao wakubwa hawawezi kutembea na vijana hao njiani, wakatembea na vijana hao wazuri wazuri hao, sawa eh? Kwa sababu gani? Wasije wakadhaniwa vibaya, sawa sawa eh? Qala Sa'id ibn Musayyib rahimahullah, idha ra'aytum ar-rajula yulihu an-nadhara ila al-ghulam al-amradi fattahimuhu, mkimuona mtu yulihu bin-nadhari ila al-ghulam, yani anadumisha kumwangalia yule kijana ambaye ni amrad, mtuhumuni mtu huyo. Idha raaitumur rajul, mkimuona mwanamume yulihu bin-nadhari ila al-ghulam, anamwangalia sana kijana huyo amrad, fattahimuhu, mtuhumuni huyo mwanamume anayemwangalia huyo amrad, mtuhumuni, mdhanieni vibaya. Ndio maana yake, mdhanieni vibaya. Kwa nini amwangalia sana yule kijana? Sawa eh? Qala al-Hasan ibn Dhakwan rahimahullah, la tujalisu awlad al-aghniya fa inna lahum suwaran kasuwari an-nisa wa hum ashaddu fitnatan min al-adhara. La tujalisu awlad al-aghniya, msikae na watoto wa matajiri. Fa inna lahum suwaran kasuwari an-nisa, kwani wana sura kama sura za wanawake. Wa hum ashaddu fitnatan min al-adhara, na wao wana fitna kubwa zaidi kuliko hawa wanawali, wasichana wanawali. Sio wote lakini, sio wote sio wote. Si kila mtoto wa tajiri ana sura nzuri na ana umbile zuri, sio wote. Umenielewa? Sio wote. Qala ba'd at-tabi'in kanu yakrahuna an yuhidda ar-rajulu an-nadhara ila al-ghulam al-jamil. As-salaf walikuwa wakichukia mwanamume kumwangalia sana kijana mzuri. Kanu yakrahuna an yuhidda ar-rajulu an-nadhara ila al-ghulam al-jamil. Umeelewa? Walikuwa as-salaf wakichukia mwanamume kumwangalia sana kijana mzuri. Haddu nadhar ni yale macho ya kumwangalia sana huyo kijana, kwa walikuwa wakichukia hilo. Qala an-Najib ibn as-Sari rahimahullah, kana yuqalu la yabitu ar-rajulu fi baitin ma'a al-murdi, asilale mwanamume katika nyumba moja pamoja na hao vijana hao murdani. Asilale mwanamume katika nyumba moja pamoja na hao murdani, hao vijana wa kivulana ambao wana sura nzuri. Qala Ibn Taymiyyah rahimahullah, wa man karrara an-nadhara ila al-amrad wa nahwihi au adamahu wa qala inni la anzuru li shahwa kadhaba fi dhalik. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah anasema anayekariri kumwangalia huyo amrad na mfano wake, au adamahu, au akaendelea kumwangalia huyo amrad, waqala, alafu akasema inni la andhuru lishahwa, mimi sikumwangalia kwa kumtamani, kadhaba fi dhalik, huyo amesema urongo katika hilo. Umenielewa? Ni mrongo. Fa innahu Idha lam yakun mahu da'in yahtaju mahu ila an-nadhar lam yakun an-nadharu illa lima yahsulu fil qalbi min al-ladhati bidhalik. Fa innahu idha lam yakun ma'ahu da'in yahtaju ma'ahu ila an-nadhar, kwa sababu kama asipokuwa na da'in, jambo linalompelekea kumwangalia ambalo yahtaju mahu, anahitajia kumwangalia, kama hana jambo hilo ambalo ni sababu ya kumwangalia, lam yakuni nadharu illa lima yahsulu fil qalbi, haiwi kumwangalia isipokuwa kwa lile ambalo linapatikana katika moyo wake, minalladhati bidhalika, ambayo ni ladha na ya kumwangalia huyo kijana. Anasema waman karrara an-nadhara ila al-amradi wa nahwihi, anayekariri kumwangalia huyo amradi na mfano wake, au adamahu, au akadumisha kumwangalia. Waqala, alipoulizwa akasema inni la andhuru lishahwa, mimi simwangalii kwa kumtamani. Kadhaba fi dhalik, huyo amesema urongo katika hilo. Fa innahu idha lam yakun ma'ahu da'in yahtaju ma'ahu ila an-nadhar, kama hana da'in, jambo ambalo ni sababu ambalo anahitajia pamoja na hilo kumwangalia, lam yakun an-nadharu illa lima yahsulu fil qalbi min al-ladhati bidhalik, haiwi hiyo kumwangalia isipokuwa kwa ile ladha inayopatikana katika moyo wake ya kumwangalia. Akimwangalia anapata ladha. Mwenielewa? قال المروذي رحمه الله: قلت لأبي عبد الله أحمد بن حنبل رحمه الله: الرجل ينظر إلى المملوك, mtu anamwangalia mamluk mwenye kumilikiwa mtumwa. Arrajulu yanzuru ila almamluk, mtu anamwangalia huyo mtumwa mwenye kumilikiwa. Qala idha khafa alfitna lam yanzur ilayhi, akiogopa fitna asimwangalie. Kama ataogopa fitna, lam yanzur ilayhi, asimwangalie huyo mamluk. Kam nadhratan alqat fi qalbi sahibiha albala, kam nadhra, kuangalia mara ngapi, alqat fi qalbi sahibiha albala, kumetia katika moyo wa mtu wake balaa. Ile nafsi ya kuangalia kumeingiza balaa katika moyo wa mtu huyo anayeangalia, si ndio? Nadhratun fabtisamatun fakalamun famauidun faliqa, si ndio? Hamjafahamu eh? Inaanza nadhra kwanza, kuangalia. Nadhratun fakalamun famauidun faliqa. Kama hamjafahamu basi. Waqala aidan qultu li abi Abdillah rajulun taba, mtu alitubia. Waqala law daraba dhahri bisiyati ma dakhaltu fi ma'si, au law dhuriba dhahri bisiyati ma dakhaltu fi ma'si, lau ungepigwa mgongo wangu kwa viboko nisingeingia tena katika maasi. Rajulun taba, mtu ashatubia. Waqala, na akasema, lau dhuriba dhahri bisiyati ma dakhaltu fi ma'siya, lau mgongo wangu ungechapwa kwa siyat, kwa viboko, ma dakhaltu fi ma'siya, nisingeingia katika maasiya. Illa annahu la yad'u an-nadhar, isipokuwa mtu huyu haachi kuangalia. Umeelewa? Haachi kuangalia, yani anaendelea kuangalia. Faqala ayu taubatin hadhihi, ni toba gani hii? Kumbe bado anaangalia. Umeelewa? Mtu akitubia na maasiya, hata kuyaangalia hayo maasiya hatakii kuyaangalia. Sasa huyu ametubia na kusema lau dhuriba dhari bisiyati ma dakhaltu fi maasiya, Lau mgongo wangu ungechapwa kwa viboko pia nisingeingia katika maasi. Illa annahu la yad'u an-nadhar, isipokuwa mtu huyu haachi kuangalia au wanawake au hao murdani. Faqala ayu taubatin hadhi, hii ni toba gani kama hajaacha kuangalia bado huwe hajatubia? Anaelewa?